Tofauti ya press za CAF semi final zianze kuonekana mapema. Kifaa hichi kionekane.
Na hiyo logo ya nyuma ionekane vizuri.
Sio kwenye press makaratasi kibao. CAF waruhusu mambo hayo. Huyu nani? Bona. Sawa, kuelewa. Bado. Piga picha waza, umeelewa eh? Ukiwa unaingia ndani unaanzia hapa. Unaanzia kwanza hapo unatoa kwamba afisa habari wa nusu fainali aje na kifaa kipya kwenye press. Sio unabeba makaratasi kibao. Nini? Mbovu. Esther. Shida nini? Mbona kama umechoka choka sana? Hauko live eh? Ah, ndo maana. Na hii ujue sio peni tu jamani. Ni chaji pia. Mambo haya ni mageni pia na kwenu. Hii sio tu peni. Nyuma huko unaweza kuchaji hata iPhone. Kapap ina chaji. Unaomba. Eh? Eh. Cheza na tena Ruvu Shooting, fanye press hivi. Cheza na Ruvu. Ah, utegea wa mwisho eh?
Tegea hili kidogo.
Alhaji.
Naam.
Niambie mwana.
Mungu anasaidia.
Wewe ni bonge la presenter baba.
Shukrani sana.
Sema huna nyota naona.
Mungu anajalia. Siaga vizuri nyumbani.
Talent yako wewe ni kubwa mno. Usife moyo.
Amin.
Ni wewe kumtabiria makubwa huyu bwana mdogo na kutabiria na wewe.
Shukrani pia.
Vyombo vingi vya media havijaona potential yako. Vingi ndio maana vina unajua huyu kashafanya kazi mpaka Mkazuzu TV. Hamjawahi kufuatilia huyo? Alifanya kazi Instagram ya Mkazuzu, aliajiriwa post Instagram kapewa ajira. Nikiripoti kutoka kwa Benjamin Mkapa ni hii Mkazuzu. Ah, see. Nimemtoa mbali huyu. Jamani. Hiyo ulikuwa unalipwa ile? Eh. Au ndo platform? Sije alikwambia ni platform, kwa platform. Watu wakitaka kuumiza watumie hiyo kauli hiyo. Tumia platform hii. Bwana, kwa tayari tuambie bwana. Mlango, mlango jamani.
Okay. Tano.
He.
Nne. Mbili. Moja.
Na ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika makao makuu ya ofisi za Young Africans Jangwani, ambapo afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe anakwenda kuzungumza mikakati na mipango kuelekea mchezo wao wa kesho, lakini kuelekea katika safari ya mchezo wa kimataifa ambao utapigwa kule nchini South Africa.
Asante sana ndugu yangu Omar kuweka rekodi sawa hapo. Ungeweka tu vizuri kwamba ni afisa habari wa kwanza wa Tanzania kuisemea timu kwenye nusu fainali ya CAF Confederation kaka. Haya maua tupeane tukiwa tuko hai. Tusubiri tumeondoka ndo baadaye tena mnaanza alikuwa mtu mwema, Afisa habari wa nusu fainali, na sasa hivi unaongeza kitu, afisa habari ambaye mguu mmoja uko fainali ya CAF Confederation anazungumza hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo tumsikilize. Na mimi nikizungumza sasa hivi maana yake nazungumza na Tanzania, nazungumza na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, kwa sababu sisi ndio wawakilishi pekee wa East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo nazungumza kwa fahari kubwa, kwa kujiamini, nikijua nawakilisha watu wengi zaidi ambao wanatafuta faraja kwenye michuano ya kimataifa. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana sana ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu ambao tumeuita hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa heshima kubwa niwakaribishe wananchi, mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara mkutano huu kupitia Azam TV, lakini pia kama mnafuatilia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara sasa hivi, niwakaribishe sana sana kwenye nyumba mabingwa. Afisa habari wa klabu kubwa nazungumza hapa. Jambo la kwanza, naamini kabisa mashabiki na wanachama Young Africans ndio viumbe wenye furaha zaidi duniani kwa sasa hivi, na viongozi wao tukija kuzungumza, tunakuja kuzungumza tukiwa tuna amani, tukiwa tuna nguvu, tukiwa tunajivunia yale ambayo walitutuma mashabiki wetu, wanachama wetu, tumeyatekeleza kwa asilimia kubwa, na kidogo tu tufikie hayo malengo yetu. Kwa hiyo hakuna mkutano wa waandishi wa habari wa Young Africans sasa hivi utaanza na masuala ya kuombana radhi. Hakuna. Wanachama, mashabiki wa Yanga wametutuma tufanye kazi ya kuipa hii timu mataji, na ndiyo kazi ambayo kwa asilimia 95 tunaelekea kuikamilisha. Kwa viongozi tukija hapa tunazungumza kuwapa feedback nzuri wale ambao waliuchagua uongozi wa Young Africans. Rais wetu Engineer Hersi Said hawezi kuja kukaa hapa akasema jamani, naombeni radhi, tumetoka patupu. Hamna hicho kitu Yanga. Kwa hiyo mashabiki ambao mnanisikiliza sasa hivi, wanachama wetu, jivunieni. Level za kuombana radhi tumeshavuka. Mlichagua uongozi makini na uongozi makini unawatumikia kuhakikisha mnapata mnachostahili. Na mnachostahili nyie ni mataji tu. Mnachostahili nyie ni furaha ya kubeba ubingwa. Na hapo kwenye ubingwa ndiko panapotupeleka kwenye mchezo muhimu kweli kweli wa siku ya kesho pale Azam Complex. Mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Kimahesabu huu unaweza kuwa mchezo wa ubingwa, na ndio maana Young Africans tunauita huu kuwa mechi ya ubingwa. Yanaweza kutokea kwa sababu uje ilipofikia sasa hivi ni ngumu kumwamini huyu bwana. Unaweza ukashangaa ya Mungu mengi, Ruvu naye akatafuta faraja yake leo, tukawa tumeupata ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Hili jambo linaweza likatokea. Inaweza Yanga tukatangaza ubingwa tukiwa tuko nyumbani. Unaelewa bwana eh? Lakini kimsingi pointi tatu za kesho inshallah ndio pointi ambazo zitakwenda kutupa nafasi ya kutetea au kutangazwa kuwa mabingwa watetezi. Maana tumeitetea tena kombe letu kuwa mabingwa wa msimu 2022-23 sisi hao Young Africans. Kwa hiyo nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, kesho ndio ile mechi yetu ya ubingwa. Na kimahesabu kwa ratiba zilivyo ndio mechi ya mwisho ya ligi ya Yanga msimu huu. Ni mechi ya ubingwa na ndiyo mechi ya mwisho ya Yanga ya ligi Dar es Salaam msimu huu. Baada ya hapa mechi za ligi zilizobakia zitapigwa wapi? Mbeya, mbili Mbeya. Baada ya hapo kuna mechi ya nusu fainali Singida, fainali Mkwakwani, kombe la shirikisho la Azam. Mechi nyingine itakayocheza hapa ni mechi ya kimataifa, fainali Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwenye ligi tunamaliza jambo lake siku ya kesho inshallah. Lengo la kuambia hivi mashabiki, kesho ni sikukuu yetu. Kesho ni siku ya Young Africans kwenda kujipongeza kwa jasho tulilovuja msimu wote huu hadi kufikia mafanikio ambayo tutakwenda kuyapata kesho inshallah. Ni muhimu tutaingia kupambana tupate alama tatu ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunafahamu Dodoma ni timu fulani nzuri, timu ambayo inaweza kukupa changamoto nzuri muda wowote, lakini tunatamani tukienda kwa Madiba, tukifika pale airport Tutangazwe kwamba hawa waliotua ni mabingwa wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunakwenda kupambana 100% kushinda mchezo wa kesho ili tutawaze ubingwa wetu pale Azam Complex. Sasa mashabiki wa Young Africans, huu ni mechi ya ubingwa. Ulikuja uwanjani mechi sijui na Ruvu, ulikuja uwanjani mechi na Azam, mechi na Mtibwa, zote ulisupport timu yako. Kesho ndo kilele cha wewe kuja kujivunia timu ambayo umeipa support kutoka mwanzo wa msimu mpaka siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, tukienda kutangaza ubingwa wetu pale Azam Complex. Wote mnajua capacity, yani uwezo wa mashabiki ambao wanatakiwa kuingia pale Azam Complex. Ni uwanja tofauti compare na uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanaoingia pale ni mashabiki sio wengi. Sio wengi. Mzunguko kule plus maana hapa VIP hizi watu wanaweza kafika hata 300 pale. Huku kwa hiyo yani haichukui watu zaidi ya 10,000 na ngapi hapa. 7,000 mzunguko eh? Nikumbusha bwana, mzunguko ni 7,000. Hapa VIP kuna sehemu ya 400, hapa watu 400, alafu kuna sehemu ya watu kama 200 kukaa pale. Kwa maana yake sio stadium ambayo inachukua capacity kubwa ya Young Africans. Sisi kwenye mechi hizi za kimataifa hizi za CAF Confederation, average ya watu wetu wanaoenda kiwanjani ni 30,000. Yaani 30,000 kuendelea ndio average number ya mashabiki ambao wana attend kwenye mechi zetu. Kwa maana yake kesho ukichelewa kupata tiketi yako, ukachelewa kununua tiketi yako kuanzia sasa hivi na kesho ikafika tiketi hujapata, tafsiri rahisi ni kwamba sherehe za ubingwa zitakukuta ukiwa nje. Sisi tunataka mashabiki wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kesho inshallah wapate hiyo nafasi ya kwenda kusherehekea ubingwa wa msimu wa 2022-2023. Sasa tutakwenda kupambana kama nilivyowaambia, tupate alama tatu, na Mwenyezi Mungu akitujalia kupata hizo alama tatu, moja katika shughuli ambayo tutaifanya kwanza kesho, kuna hizi kwenye mechi za kimataifa hizi mlimuona DJ wa CAF pale, DJ Alibia alikuwa anatoa burudani. Sasa kesho mapema kuanzia saa 6 kamili mchana yuko pale Chamazi. DJ Alibia atakuwa Azam Complex kuanzia saa 6 mchana kuturusha wananchi, kutupa raha. Baada ya kula mziki mpaka muda wa mechi ukaribia, timu itaingia, tutakwenda kupambana dakika 90 zile inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia tukashinda. Na hapa tuelewane vizuri, Ruvu anaweza akamkanda mtu leo. Ruvu akimkanda mtu maana yake si shuti tutaanza saa 4 pale za ubingwa, maana tayari ubingwa rasmi. Lakini Ruvu naye kila siku Masawa anaomba tumuombee, na mimi namuombea leo kwa mara ya kwanza. Masau Bwire, Mungu akusaidie kakaangu. Mkande huyo. Kashapotea njia. Tige kulia zabe kushoto. Unajua yule zaidi atakuwa apigwe hivyo. Pap, unamtisha hapo. Pap. Sifuri nini nini mwaitwaje ile? Sifuri hamna kitu. Kwa hiyo tunamwombea ndugu yetu Masaubi. Akishindwa kuifanya hiyo kazi tutaifanya wenyewe kesho pale Azam Complex. Kwa hiyo tukishafanikiwa kumkanda Dodoma tukatawazwa ubingwa. Kesho sasa wachezaji wa Young Africans watakuwa na tukio maalum. Tukio maalum la kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wote ambao wamekuwa wakiombea dua, wakiisupport na wakiifuata timu yetu kwenye kila mkoa inayokwenda kuzipambania alama tatu. Kwa tukio maalum pale ambalo wachezaji watoa shukrani kwa mashabiki wao. Tumeona kila siku fans wanakwenda wanawashangilia, wanaondoka. Lakini kesho baada ya ubingwa inshallah hakuna kuondoka. Wachezaji wameandaa surprise maalum ya kuwashukuru mashabiki ambao watakuja Azam. Kwa sasa hii shekhe isikukute huko nyumbani. Kata tiketi mapema saa hizi. Tumeshakata viingilio mzunguko 5,000, VIP ile B 10,000, A 15,000. Kata mapema tiketi kesho hiyo fursa ikija players kukushukuru uwe ndani pale unapata pongezi zako na wewe. Unaweka historia bana, mimi msimu 22 23 wachezaji walinifuata wakanipongeza. Kwa hiyo kesho ni siku ya kipekee tofauti kidogo. Baada ya hiyo surprise sasa tumewaambia wachezaji wa Young Africans kesho, na hii sio kwa wachezaji na kwa staff wote wa Yanga, wafanyakazi wote include mimi nikiwemo. Kesho wachezaji watakuja pia na familia zao.
Unaelewa bwana eh? Watakuja na familia zao. Staff wa Young Africans watakuja pia na wao, na kesho kwa mara ya kwanza na mimi nitashusha chuma pale. For the first time nitaleta chuma pale kesho. Ali woi, hey. Kesho for the first time chuma kinashuka pale. Kesho mashabiki wa Young Africans, mlikuwa mna maswali mengi afisa habari sijui hivi. Kesho Azam Complex. Tuombe dua tu tushinde. Tukishachukua ubingwa tutamuona pale Mayele na familia yake, tutamuona Aziz na familia yake, tutamuona Musonda pale. Tumemwambia pia na kina Kibwana. Kesho ta picha Kibwana huyu. Tumemaliza. Sio tena mtu anakuja DM Dickson Job huyu, tumemaliza. Kesho na mimi afisa habari kwa mara ya kwanza ta introduce chuma yangu pale. Mechi ya ubingwa na mimi natangaza ubingwa wangu pale. Kuna ubingwa nimeupata hivi karibuni, tautangaza pale kesho Azam Complex. Mwaka huu wananchi hatujaacha kitu. Kila taji tulikuwa tunagombea tumeshinda. Na mimi ubingwa wangu kesho natangaza pale. Kombe langu nilotoa msimu huu exclusive Irene pale. Nitai pap mechi ikiisha pale. Tunaua kabisa maana sijui kesho. Kwa hiyo mwanachama Young Africans, mmenifuata sana DM. Kesho exclusive. Na sio kutangaza picha hapa. Unaelewa hapa maana yake? Kulia kushoto hapa. Na mimi napita pale. Ndio yule, ndio huyo. Kwa hiyo kesho bwana ni siku ya kipekee mashabiki wa Young Africans. Ni siku pia ya kuiona management ile ya Young Africans yote. Utamuona pale mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine, utaona pia neno ubavu wake na familia yake. Yeah? Utaona wafanyakazi ambao Young Africans wapo na jamaa zao na ndugu, lakini pia wachezaji watakuja pale. Na Alwatan pia hii tuiweke kabisa hii iwe public. Hakuna staff ya Young Africans kesho atakimbia, ataruka hili jambo. Kama rais wa timu hii atakuja na familia yake kuwashukuru wanachama na mashabiki wetu. Wewe Alwatan nipiga picha unajificha wapi? Hakuna cha kuchomokea. Kesho wote ndio wananchi tunatambuana pale. Kwa maana yake ni kwamba na wewe shabiki wa Young Africans unanisikiza sasa hivi, kesho na wewe chukua familia yako. Mchukue mkeo, chukua watoto wako, chukua kwa mtu anakaa na wake wawili, chukua na mkeo wa pili. Kama hujaoa bado una mchumba, mchukue mchumba wako. Kesho ni siku ya kifamilia ya wananchi, tutambuane kesho. Baada ya ubingwa tunajipongeza, alafu tunatambuana. Yaani tunatambuana. Bwana huyu familia yake ni huyu. Raha iliyoje hii. Bana, wakati huo muziki unaendelea hapo, burudani inaendelea ya RB, DJ Wakafu anaendelea kutupa raha. Huku tuna wachezaji surprise yao, sitaki kuisema, wananiambia wanafanya siri. Huenda kesho wakaamua ile la mama wagae buku buku. You never know. Hapa wameokota hela nyingi, juzi wamechukua 20 hapa ya semi final. Ameniambia Captain Mwamnyeto bwana, ukifika hii surprise usiiseme. Kwa hiyo nimetizi, unaenda kesho bwana wakataka kuchange ule mzigo kwa buku buku, kila aliyekuja anapa anashika hela kafu hiyo. Ta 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 ta. You never know. Kesho ni siku yetu ya kufurahi wananchi. Kwa hiyo usikubali hii fursa ikakupita huko nyumbani. Njoo kesho Azam Complex mapema kabisa, kuanzia saa 4 we njoo. Hiyo saa 4 mpaka Ruvu akande mtu. Hii Ruvu nayo. Mageti saa 6 yako wazi. Njoo, utakula mziki, utacheza pale Azam pale kuna sema wanauza vinywaji pale. Utakula pale, utakula ice cream pale vizuri. Inatakiwa ile Azam Complex kesho pale kwa muda siku nzima kesho iwe ni mali ya Yanga kesho pale. Ina maana dress code zetu za familia tunazokuja nazo ni dress code ya jezi zetu. Kama una jezi ya SportPesa ile ya njano, ya kijani au una ule uzi wa maajabu mweusi, vaa, valisha familia yako. Una bendera ya Young Africans, ivae. Chochote ambacho unacho kinakutambulisha wewe ni mwana Yanga, kibebe. Lakini usisahau pia kubeba familia yako, kwa sababu ni siku ya kufanyaje? Ya kutambuana, wananchi tujuane, tusherehekee tukiwa pamoja. Usimwache mtu nyumbani anasherehekea tu Instagram bwana, njoo tusherehekee, tuweke historia, tuibadilishe ile huko Mbande Chamazi. Of course wana timu lakini furaha hawapataji.
Kwa sisi tukapeleke kombe kule, tupeleke furaha kule, watu waone kwamba huu uwanja pia unabidi upate furaha. Kwa mashabiki wa Young Africans, kateni tiketi mapema, fursa ya kwenda kusherehekea sherehe ya kwanza ya ubingwa wetu itafanyika pale, na wachezaji wanajua tunajiandaa, kwa hiyo watakwenda kupambana tupate hizo alama tatu, alafu pati kamili ianze pale. Baada ya pati kuendelea pale, kutambuana, kupiga picha, kufanyaje na kila kitu, tuna mchezo wa marudiano wa CAF Confederation semi final dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo unapigwa tarehe 17 jiji la Rustenburg. Katika vitu vimenifurahisha sana safari hii, nimeona maombi ya waandishi wengi kutaka kusafiri nje kwenye mchezo huu. Ni wengi kweli kweli, wengi kweli kweli. Maana yake yale ambayo huwa tunayazungumza hapa mmeyazingatia ndugu zangu. Opportunity inakuja mara moja pengine kwenye kari yako. Wako wazee wetu mwakuta kwenye fani hawajaweza kufanya coverage ya michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo ambao mmeshafanya hizo booking na nini, nimevutiwa sana na hilo na niwaahidi tutawapa ushirikiano wa 100% tukiwa kwa Madiba. Timu itaondoka hapa baada ya hiyo sherehe sasa pale Azam Complex tukichukua ubingwa wetu pale. Timu itaondoka alfajiri ya Jumapili saa 10 alfajiri. Yaani kesho tukitoka uwanjani tunaenda sehemu tunakula, tukishakula tunapumzika, baadaye tunaenda airport. Ni maana alfajiri ya kuamkia Jumapili timu inaondoka kwenda wapi? Kwa Madiba. Umeelewa vizuri ratiba eh? Mechi kesho, party baada ya mechi tukichukua ubingwa inshallah. Alafu baada ya party timu inakwenda sehemu kupumzika, inapata chakula cha usiku vizuri, inapumzika. Baadaye tunaelekea airport kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Madiba. Ndege pale inaondoka saa 10 alfajiri. Kwa maana kwa reporting time pale, ndugu zangu waandishi, mnamo mkave hiyo story, inaweza ikawa saa 7 reporting time pale. Kwa hiyo na nyie, kwa sababu mtakuwa mpo kwenye party kesho Chamazi, mkitoka pale na nyie kwenye basi tunatangulia airport. Msiende nyumbani mkakosa coverage kubwa. Haya, usafiri hata kuaga timu airport unashindwa kwenda ndugu yangu. Haya, kwa Madiba uende hata airport timu ya Yanga wanaondoka au jana nusu finali kweli. Kwa hiyo na nyie kesho mkitoka Azam moja kwa moja tap airport mnawasubiri mabingwa pale. Na kesho pale nyie wote mnakuwa mnabadilisha maneno sasa. Hawa wanaowasili sasa hivi ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 22-23. Maana yake kama watu wanafuatilia vyombo vyenu watajua ligi imeisha. Na leo kuna bonanza zinazoendelea sasa huko. Ligi inaweza kesho mkitangaza mabingwa hawa wanawasili wanakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo tutaondoka kesho saa 10 alfajiri, yani Jumapili alfajiri saa 10, na tutaondoka na ndege shirika la Ethiopia. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam tutakwenda Ethiopia, fika Ethiopia tutapumzika pale kidogo kama saa moja kwa ajili ya connect ndege, alafu tutaelekea kwa Madiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba tutaingia Madiba kule mchana mchana hivi. Tutafika kule na tumewambia mji ambao unachezwa mechi ni Rustenburg, sio Johannesburg. Kwa hiyo kuna mwendo kama wa lisali moja hivi na nusu kutoka pale uwanja wa ndege kwenda kwenye mji wa mchezo. Kwa tutakuwa na hiyo safari, alafu tutafika. Wale ambao mnabahatika kusafiri na timu kesho tutakwenda pamoja. Na hii safari kwa sababu ni safari ya kihistoria, tutajumuisha pia na wale washindi wetu ambao tulikuwa nao kwenye twenzetu kwa Madiba. Ile shindano ambayo tulikuwa nalo, wale 10 wote, na nyinyi waandishi mtapata fursa ya kuwaona kesho. Kwanza Azam Complex watakuja, mtawaona, alafu mtapata nafasi ya kwenda kuogana nao. Nitawapa pia opportunity ya kuwahoji mkitaka. Kuna watu pale wametoka Ngara huko, wametoka wapi, wametoka wapi. Ndio experience yao ya kwanza kupanda ndege na nini. Kwa hiyo ni story nzuri ya nyie pia kuicover. Kwa hiyo tutawapa pia hiyo fursa ya kuwahoji, lakini watakuwepo kwenye delegation ya Young Africans ambayo inasafiri kuelekea South Africa kwenye mchezo huu dhidi ya Marumo Gallants. Sasa hapa ndiko ambako nitoa wanachama kidogo tusikilizane kwa makini. Hii mechi ya kwanza imeisha goli 2-0. Tumesema alhamdulillah tumepata ushindi mzuri kwenye mchezo wa kwanza. Lakini ili uende fainali, maana yake lazima ucheze dakika 100 80. Sisi Yanga tusihadaike tukafurahi kuliko kupitiliza tukiamini tayari tuko hatua ya fainali. Tulichokifanya ni nusu ya kazi ambayo inabidi ifanyike na timu kwenda fainali. This is football. Yameshatokea matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Na huyu bwana anacheza kwao, mtu kashapinduliwa matokeo yupo kwake. Sisi tunakwenda away. Kwa hiyo ile kazi nzuri ambayo mashabiki wa Young Africans kuanzia viongozi wetu wa matawi, wanachama, washabiki na wapenzi mlikuwa mnaifanya kwenye mchezo huu wa kwanza, dua mlizokuwa mnaiombea timu yenu, na waomba kwa dhati kabisa tuanze kuiombea timu yetu immediately inayopanda ndege kuelekea South Africa. Bado ni mchezo mgumu kwelikweli huko mbele yetu. We need kuwa focus kwenye huu mchezo, na tunahitaji sana sala za mashabiki wetu, sana dua za mashabiki wetu kuhakikisha tunakamilisha lengo kubwa la kucheza hatua fainali. Kwa hiyo hizi furaha tulizokuwa nazo za michuano ya kimataifa, tusiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba tumeshamaliza. Marumo ni timu nzuri, niliwaambia ile siku ya kwanza press tuliyofanya kule sehemu nyingine. Ni one of the strongest team. Fuatilieni matokeo yao kwenye michuano hii ya Afrika. Timu iliyofunga goli chache pale ni Pyramids, ilikufa moja. Wengine pale tatu wamechukua, wengine nne. Si ndio maana yake? Kwa hiyo wana manage kufunga magoli. Kwa hiyo tusihadaike tukafikiri kwamba shughuli imeisha. Bado players wanahitaji maombi yetu, wanahitaji support yetu. Bado tunatakiwa kuwa wamoja kuiombea timu yetu tukatwenda tu wa finali. Tukifika finali sasa maana yake maana sasa hiyo kuna wachambuzi wanashindana na Yanga. Ukifanya hiki, hichi kisha kufanyika hiki. Hiki kisha kufanyika hiki. Mwaka 42 kuna timu ilicheza cheza ikafanyaga, tukasema sawa, sasa tusibishane. Kitu ambacho hakija kufanyika nchi hii si ubingwa? Si ndio hicho? Ndio ubingwa haujai kuja? Tukasema sawa, tusitumie muda mwingi kubishana na nyie. Sisi tunakwenda kutafuta uchampioni wa Afrika. Hataki tena malumbano yale ya sijui kufika hapa kashai kufika. Ukifanya hivi kashai kufanya. Now we are going kuusaka ubingwa wa Afrika. Lakini huko hatua hiyo ni hatua ya mwisho. Kule ndugu zanguni, hata Yanga ingepangwa na nani? Na Man City. Kule ya Mungu mengi. Finali ya Mungu mengi. Ta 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 kimoja cha kichwa kafunga Dickson Job, tumeshikilia mpaka dakika ya mwisho. Yanga hao, wewe Farasiala nini? Hapa ndo pagumu hapa. Hapa. Yaani finali hata pakiwa pana mechi mbili, si home and away. Finali ni finali, final ni final tu. Yaani mnaweza mkashangaa mechi inaisha bila bila kwa Mkapa, akaenda kufa mtu kule kwao moja, au bila bila penalti umechukua ubingwa. Mimi katika vitu ambavyo kwenye mpira sivitabiriki ni mchezo wa finali. You never know, mtu unaamka vibaya, una quality yako unaamka vibaya, mwenzio anakukanda. Haya kashia kombe hapa, huyu anakimbia nalo. Unajiuliza, kuna mechi hapa imepigwa hapa mpaka leo Pep Guardiola anajilaumu. Na Chelsea ile finali, alifanya kitu kidogo tu kwenye mpango wake wa ufundi ukamnufaisha Thomas Tuchel. Akafa Man City 1-0. Mpaka leo Pep anaamini kuna kitu angerekebisha kwenye ule mfumo, ndo finali sasa hivi. Hakunaga masuala, yaani ukilembea tu mwenzio anakutandika, safari imeisha. Kwa hiyo wana Yanga kuhusu finali msiwe na wasiwasi kabisa. Yaani hata angekuja Man City finali msiwe na wasiwasi. Finali bwana, wewe waambie watu ya Mungu mengi, ndio sisi tunaingia ya Mungu mengi hiyo, tunakucheza hiyo. Maki haina mbwembwe hiyo. Kakabe. Kachomoa kingine ta penalti. Mara leo megonga mwamba. Yanga bingwa. Hivyo hivyo. Mwamba mpesha juu, Yanga bingwa tena. Hapo tena Yanga bingwa hapo. Lakini huko ni final. Mchezo muhimu ni huu wa semi final wa pili jamani. Marumo sio timu mbovu, imefungwa na timu nzuri goli 2 mechi ya kwanza. Mechi inaisha kama mliangalia pale uwanjani, wanawaambia wale Marumo walikuwa wanawaambia wale marefali wale, hawa Yanga watakuja kwetu kule. Maana yake wana hiyo trust, wana hiyo historia ya kuamini wanaweza wakapindua goli 2 kwao. Kwa sisi Yanga tusizembee, tuendelee kuiombea dua timu yetu kama tulivyoshikana, tulivyoshirikiana. Young Africans ikapata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers. Na hii ndiyo moment ya kihistoria ya kushirikiana, kushikana, kuwa moja, kuombeana, kuhakikisha tunauvuka huu mchezo wa nusu fainali ya pili. Tukiuvuka tu huo, Mimi nawaambia kabisa, tukiuvuka mchezo wa nusu fainali, Yanga tuanze kushona suti. Kwa sababu fainali mara nyingi sisi ukiangalia pale atakayekuja kati ya Asek au yule nani yule Usma akija yule, si ndio? Pressure itakuwa kwao. Sisi tumeingia mara ya kwanza bwana. Sisi tumerelax, tuko first time hapa. Kwa sisi tunacheza mpira wetu tu pale. Mara imetokea foul Azizi kapiga imedunda kitu. Bwana, kombe hilo. Kwa fainali wala hakuna haja ya pressure. Hapa dhidi ya Marumo ndo pagumu. Na Marumo wametangaza ile mechi kule hakuna kiingilio. Wao mashabiki wao hawazidi 16, hawazidi. Hawazidi 16 Marumo mashabiki wao. Marumo fans hawazidi 16. Sana 15, 16 hapo. Kwa pia hii ni fursa ya mashabiki wa Yanga ambao tunaamini wametapakaa Afrika yote. Wallahi nawapia, nimepokea simu za watu kutoka Botswana, wananiambia wanasafiri wanakwenda Afrika Kusini. Ni mwendo kama wa saa 4 pale na gari. Wanakwenda kuisupport Yanga Africa. Hawataki kuikosa hiyo historia. Watanzania ambao wanaishi pale South Africa mpaka sasa hivi kwa rekodi ambazo ni kwa Joburg, siku ya mchezo zitakuja Rustenburg kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo Marumo walichokifanya wametusaidia sisi, hii wala hatufichi. Tulikuwa tunawaza mashabiki wote hawa tutakatiaje viingilio waingie. Wametuambia bure. Kwa hiyo kama bure, maana yake mashabiki wa Yanga ambao wapo Afrika Kusini na nchi jirani, jamani, hii ndio opportunity ya kuja kuiona timu yako kwenye hatua ya nusu fainali na utaisupport iende fainali ya kihistoria. Kwa mashabiki wa Young Africans ambao mko Afrika Kusini, hii timu inakuja nyumbani kwenu. Nyie ndio mna jukumu la kuipokea, mna jukumu la kuhakikisha wachezaji wetu wanajisikia wako nyumbani. Nyie mnawajua Marumo kuliko sisi tunavyowajua. Nyie mnawajua, mnaishi nao hapo. Nyie ndio mna jukumu. Yaani wana Yanga Afrika nzima watawashangaa nyie Afrika Kusini kama Yanga inatolewa pale na nyie mpo. Watawashangaa. Kwa hiyo ni opportunity ya kuibeba timu yenu. Opportunity ya kuipambania timu yenu iweze kwenda finali kutokea kwenye ardhi hiyo ya Afrika Kusini. Najua tuna mashabiki wengi, nipokea simu nyingi, najua hilo nina guarantee kabisa. Yanga tutakuwa wengi kuliko Marumo kwenye uwanja. Na uhakika kabisa hilo, 100%. Tutakuwa wengi kuliko Marumo. Lakini huo wingi wetu uendane na sala, dua na maombi ya kuiombea timu yetu iamke vizuri tukapate matokeo mazuri. Narudia tena, kazi haijamalizika. Tulichokimaliza ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa semi final, bado mchezo wa mkondo wa pili ambao ndio muhimu wa kutupeleka hatua ya fainali. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, baada ya hayo naamini kutokea sasa tutarudi kwenye mikakati yetu kuiandaa timu kuelekea fainali. Tumeshafurahi shamkanda mbili, tumeshafurahi juzi ile, tumefurahi jana, leo tumefurahi sana. Ni furaha, hatujakataza watu kufurahia. Lakini sasa turudi kazini. Turudi kwenye misala yetu kuiombea timu yetu. Turudi kwenye kushirikiana, turudi kwenye umoja wetu, tuhakikishe tunaipeleka timu kwenye hatua ya fainali. Baada ya hayo, kwa maana ya kuzungumza mechi ya kesho, kuzungumza pia Frenki, nishtulie bana hao wageni hapa. Nishtulie wageni. Baada ya kuzungumza mechi ya kesho, mechi ya ubingwa na kuwapa ratiba ya safari, nataka niwaeleze jambo moja muhimu mashabiki na wanachama Young Africans. Wakati uongozi huu unaingia madarakani, uongozi huu wa Rais Engineer Hersi Said, Msela mwenye maono. Sema Rais Msela, timu inaendeshwa kisela. Msela mwenye maono. Kesho anachukua ubingwa Msela mara ya pili. Rais Msela yuko semifinali, kesho kutwa anasafiri alfajiri na kwenda kwenye semifinali. Rais Msela akirudi na kwenda semifinali ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa sisi Young Africans tuko proud na rais ambaye nyie wote mlimuona Msela. Sisi tunajivunia kijana mwenye maono makubwa aliyeshika taasisi kubwa kwa mahaba aliyokuwa nayo na mchezo wa mpira miguu, mahaba na Young Africans, akasema anapambana nayo hii timu ipate mafanikio. Yeye Engineer Hersi Said kwa kushirikiana vizuri na makamu wetu wa rais Arafat Haji, Wanafanya kazi nzuri ya kuiweka Young Africans kwenye ramani ya mpira wa Afrika. Lakini pia hatuachi kusahau kazi nzuri ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Na hapa ndio mjue kwamba haki huwa ina malipo yake mazuri. Unapotenda haki unapata malipo yako mazuri. Wajumbe hawa waliingia madarakani, hawakumwibia mtu kura yoyote. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki na taa zikuzimwa, wakashinda. Mwenyezi Mungu anawajibu ile haki yao kwa kuwapa wanachostahili. Sasa basi, wakati rais wetu anaingia madarakani, moja katika ahadi ambayo alituahidi, moja katika ahadi ambayo Rais Engineer Hersi alituahidi ni kuhakikisha anafanya maboresho makubwa sana ya makao makuu ya klabu hii hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, hapa ambako tunafanyia mkutano sasa hivi. Rais alituahidi kuparekebisha sana hapa na kuhakikisha address ya Young Africans ni hapa. Ukitaka watendaji wote wa Yanga unawapata wapi? Hapa. Hili ni jengo kubwa lenye historia kubwa unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu. Hili jengo la Young Africans ni jengo ambalo wamepita watu wengi, na Rais Engineer Hersi akasema lazima tuhakikishe jengo hili linakuwa na thamani yake. Tunarudisha ukubwa hapa wa Yanga kwa kulifanya jengo hili linapendeza. Hata mtu akipita akija mgeni saizi kutoka nje akiuliza makao makuu ya Yanga, unakuja huko proud unampeleka. Sio makao makuu ya timu unampeleka sehemu wanauza nyanya. Hapa kidogo mtu anauza TV, mtu anauza friji, afu ndio ofisi ya timu. Makao makuu ya Yanga ni wapi? Unamshika mkono, unamwambia 10 twende Jangwani pale. Unamuingiza, anatembelea. Kwa hiyo kazi ambayo rais alikuwa anataka kuifanya ni kufanya renovation kubwa ya jengo hili. Na hatua ya kwanza ambayo ameianza ni kuhakikisha ametoa fursa kwa makampuni tofauti tofauti ambayo yangetamani kupata fursa ya kushirikiana na Young Africans kwenye kurenovate jengo hili la kihistoria. Hapa hatutaki hela jamani. Tuelewane. Tunataka makampuni yaje ambacho unaweza kufanya kwenye renovation, Yanga inakukaribisha. Kwa mfano, tuna vitu watu tuboreshe hapa. Tuna kupiga rangi jengo letu, rangi mpya, kuna kuweka tiles, kuna zile glass partition, tuna mambo ya umeme hata kuweka vizuri hapa ndani, kufunga ma air condition humu ndani, landscaping hapo vizuri kabisa. Yaani vitu vyote hivi ambavyo plus roofing pia. Maana nini haya? Tunahitaji plywood eh? Vitu vyote hivi ambavyo vinakwenda kujenga thamani ya jengo letu, Rais wa Young Africans anayakaribisha makampuni kushirikiana naye. Hiyo fursa iko wazi, yako makampuni tayari yameshawasiliana naye na tunawakaribisha mengine ambayo yako tayari kushirikiana na Young Africans. Na kwa leo sasa, baada ya rais kuonyesha nia hiyo ya dhati ya kutaka kulijenga jengo hili, leo Young Africans tunakwenda kumtambulisha partner ambaye yeye aliona kuna ulazima wa kushirikiana na mabingwa wa kihistoria kwenye kulijenga jengo la kihistoria lililo na muonekano mzuri. Kuna partners ambaye tunamkaribisha leo na tutamtambulisha kwenu waandishi wa habari, tutamtambulisha kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans mpate kumfahamu, aeleze kuhusu product zake na nini amekuja kushirikiana na Young Africans kwenye kulifanya jengo hili lipendeze. Kwa hapa naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu wa washabiki na wanachama. Ametoka? Sawa. Atakuja mkurugenzi wa washabiki na wanachama kwa ajili ya nimkabidhi hichi kijiti sasa atuelezee into details ni kina nani hawa wageni ambao tumewapata Yanga, wamekuja kufanya nini, na sisi sasa kama wana Yanga, mtu yote ambaye anashiriki kwenye kuijenga brandi yetu, huyo ni mwenzetu 100%. Yaani inabidi tumpokee kwa vigelegele, ni mwenzetu yeyote ambaye anashiriki kuijenga brandi ya Young Africans. Mkurugenzi amefika, nikukaribishe mkurugenzi wa wanachama, lakini pia niwakaribishe pia wageni wetu sasa. Alwatan, lete viti hapa pate kuzungumza, Tanzania waweze kujua. Ili mkurugenzi, mimi mkurugenzi nafikiri hapa nikupishe uendelee na hili jambo, wanachama wapate kumjua partners ambayo tumeingia naye. Karibu sana. Lete kiti. Sio kidogo mkurugenzi.
Mdogo mdogo.
Na sio partner, partner kweli. Mkurugenzi. Mkurugenzi una watu.
Eh?
Una watu mkurugenzi.
Tayari. Habari za mchana waandishi, wanahabari. Tunawashukuru kwa kuweza kuhudhuria mkutano wetu huu wa leo. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono katika kufikisha taarifa ambazo mara nyingi tumekuwa tukitaka kuzifikisha kwa jamii yetu, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Na tunawaomba kwamba msichoke muda wote tunapowahitaji kwa ajili ya kufanya kazi muhimu sana. Kama alivyotangulia kusema afisa habari wetu ni kwamba leo tumekutana kwa shughuli makususi ya kimaendeleo. Klabu hii ya wananchi ina historia na lazima kwa kuhuisha uhai wake lazima shughuli za kimaendeleo ziwe zinafanyika mara hadi mara ili kuweza kuhuisha ule uhai wa klabu. Bila kupoteza muda, niwaambie kwamba leo tuna furaha kubwa pia kuweza kupartner, kushirikiana na wenzetu, kampuni yenye uzoefu mkubwa katika masuala ya rangi. Kama tunavyofahamu, rangi ndio kila kitu. Jicho likiangalia, cha kwanza unachokiona ni rangi. Utajenga nyumba nzuri, lakini kama hujaweka rangi inaweza ikaonekana mbaya. Utakuwa na gari zuri, kama ina rangi mbaya itaonekana mbaya, mpaka mtu aje kujua kuna injini gani au ndani ya nyumba kuna nini, lakini cha kwanza ni nini? Ni rangi. Kwa hiyo rangi ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunavaa nguo zinatambulika kwa rangi zake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa kama alivyosema ndugu yetu hapa, msemaji wetu, kwamba klabu ya Yanga inaingia siku ya leo makubaliano ya ushirikiano, na niseme kwamba wenzetu wametuunga mkono katika ule wito ambao aliutoa rais wetu Engineer Hersi Said kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mafanikio au ya maendeleo ya klabu hii kongwe kabisa hapa nchini. Na leo tuna furaha kutangaza kwamba tumeingia au tumepata mshirika ambaye amekubali kutuunga mkono katika safari yetu hii ya mafanikio, ya maendeleo. Kwa namba moja, kwanza kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukubali kufanya ukarabati katika jengo letu hili la makao makuu ya klabu. Jengo hili lina historia kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuambia katika eneo hili kuna kipande cha jengo hili lipo katika historia ya uhuru wa Tanzania. Nitaonyesha baadaye, kuna eneo mahsusi ambalo hata sisi kama Yanga tumeambiwa tulihifadhi kwa sababu ni sehemu ya urithi wa nchi hii. Wazee wa zamani walikutana. Ukienda katika historia ya klabu hili ilihusika pia na uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna eneo mahsusi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia makao makuu ya klabu ya Yanga, sio jengo tu kama majengo mengine, ni jengo ambalo lina thamani kubwa sababu ina historia ambayo ni muhimu sana. Kwa wenzetu hawa wa kampuni ya tumezoea maarufu kuziona rangi zao za Robbialac, ni brand kubwa, wamekubali kuwa sehemu ambapo watafanya ukarabati wa jengo hili kwa kuanza na kupaka rangi jengo nje na ndani ya jengo, jengo lote, sio sehemu hii peke yake, jengo lote, lakini na kufanya katika matengenezo mengine mengine. Hiyo ni sehemu moja ya yale ambayo watayafanya. Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, na hii naomba tusikizane vizuri, sehemu ambayo ni muhimu zaidi inakwenda pia kuwanufaisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wakati tunafanya transformation ya mfumo wetu wa wanachama na mashabiki, moja ya ahadi ni kwamba tutoke kule tulikotoka zamani, ambako mwanachama wa Yanga faida kubwa alikuwa anaipata ni ule unazi wake yeye wa kuwa mwanachama na kuhudhuria labda mkutano mkuu.
Twende sasa katika wakati ambao mtu ukiwa mwanachama wa Yanga rasmi umesajiliwa na unatambulika, utapata faida mbalimbali. Kwa sisi viongozi wenu usiku na mchana tunajaribu kuona ni namna gani tutarudisha faida hizi kwa wanachama. Na leo ni siku mahususi muhimu sana pia kwa wanachama wetu na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Baada ya kutia saini makubaliano haya, wenzetu wamekubali kwa mahususi kabisa kuleta programu ya punguzo la bidhaa zao za rangi zote za nyumba na rangi za magari kwa wanachama ambao wamesajiliwa, wanachama na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo tutaeleza baadaye vizuri, lakini hii ni fursa kwa wanachama kuchangamkia. Nachopaswa kuwa nacho ni kadi yako tu ya mwanachama au ya mshabiki. Ukiwa na kadi ya mwanachama au mshabiki wa Yanga, basi moja kwa moja unapata punguzo ya bidhaa hizo muhimu. Kama nilivyosema, rangi ni katika sehemu ya maisha yetu. Kila siku unaenda kuna magereji huko watu wanapaka rangi magari. Mara umegongwa hapo unaenda gereji unaambiwa utakiwa upake rangi gari. Wako mafundi ambao ndio shughuli zao. Kwa hiyo pia ni fursa kwao. Lakini watu wanajenga kila siku na sisi wenyewe tunatamani kujenga. Kwa wanachama wa Yanga hii ni fursa kwetu. Kupitia katika matawi yenu mchangamkie fursa hii. Ni fursa ya kipindi maalum. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa. Kama ulikuwa una bajeti ya kusema kwamba nitapaka rangi baada ya miezi 6, basi chukua katika wakati huu, sababu utakuwa ufanyaje, umepata punguzo maalum. Programu hii inahusu mwanachama yoyote kokote alipo Tanzania, iwe ni Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Zanzibar, wapi, ukiwa na kadi yako. Lakini hizi bidhaa zitapatikana katika depot za kwao kubwa zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Lakini haimaanishi kwamba ni kwa wanachama wa eneo hilo peke yake. Ukiwa na kadi yako, let's say unaishi Mtwara, unakuja kufungasha, kuchukua rangi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, hapo ukija asubuhi tu umeshafika mchana hapa, unakusanya, jioni kesho yake unarudi. Condition ni moja tu, uwe na kadi kati ya kadi hizi mbili. Aidha una kadi ya mwanachama au una kadi ya shabiki. Unatakiwa kufika katika maeneo hayo ambayo kwa vipeperushi vitakavyotolewa na taarifa zaidi baadaye watu watafahamu ni exact maeneo gani. Ukionyesha moja kati ya kadi hizi mbili, basi una qualify kupata punguzo hilo. Kwa hiyo ina maana hata yale matawi ambayo tunajenga matawi yetu huko, imefikia wakati wa kupiga rangi, fursa ndio hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Tutasaini hapa makubaliano, lakini kabla ya kusaini makubaliano nitamkaribisha mkurugenzi kutoka Robbialac atatueleza kidogo kwamba wao ni kina nani, wame specialize kwenye nini, na ni kwa nini uchague rangi za Robbialac, na kwa nini wameona kwamba kuna umuhimu wa kama tuseme na wewe kurudisha kwenye jamii, lakini wanaangalia pale ambapo kuna utaratibu maalum ambao umewekwa, kwa sababu unajua wakati mwingine sio kila jambo linaenda kwa watu wote. Sasa utawapataje watu ambao wanastahiki zaidi au watu ambao wako katika mfumo wenye kueleweka? Kwa hiyo ndio umuhimu sasa wa sisi klabu kama klabu yetu kuwa na mfumo huu ambao rahisi mtu anaweza kuwa verified kirahisi kujulikana kwamba huyu ni mwanachama au mshabiki. Kwa wenzetu hao wanajua kabisa idadi ya wanachama wetu. Kwa mwanachama yote, hata yule ambaye atasajiliwa kesho, kikubwa tu uwe na nini? Kadi. Kwa hiyo pia ni fursa, na kama unavyofahamu kuwa mwanachama wa Yanga ada yake ni 24,000 tu kwa mwaka. Ukilipia na ile gharama ya kadi 5,000, 29,000. Hebu fikiria 29,000 inaenda kukupatia, una qualify kupata bidhaa zenye thamani kubwa sana, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba hata ndogo tu ya kawaida, matumizi ya rangi hawezi kuwa thamani ya 29,000. Lazima itakuwa imefanyaje? Ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunakupa na wewe thamani kama mwanachama kwamba kwa kuwa na kadi yako hii sio ya kutia mfukoni tu au ya kuvukia pale feri, inaweza kukuboreshea nini maisha yako. Hata mafundi wale wafundi magari wale wapiga rangi, kwa sababu wao ndio shughuli yao ya msingi na wanasema ile material yao kubwa ni rangi. Kwa hiyo pia unapata punguzo ambayo itakusaidia Kuongeza ile nini kiwango chako cha faida kwa sababu umepata punguzo kwa upande mmoja. Kwa hiyo ni fursa adhimu na vitu kama hivi haviji wakati wote. Kwa hiyo ni wakati wetu tuweze kutumia vizuri na huku tukiendelea kuiombea timu yetu, lakini muendelee kuombea viongozi wenu wawe wanawafikiria na nyie, kwa maana kwamba ni watu muhimu katika maendeleo ya klabu, ili program kama hizi nzuri na nzuri zingine zifanyaje zije. Kwa hiyo tulianza na punguzo la bei katika maduka yote ya GSM, na naomba pia nisisitize bado programu hii inaendelea. Ukiwa na kadi hii ya mshabiki au kadi hii ya mwanachama, ingia duka lolote la GSM, nunua vya kununua, unapata 10% ya punguzo. Sasa upewe nini zaidi? Kwa hiyo 29,000 yako ya kuwa mwanachama au 17,000 yako ya kuwa mshabiki unaweza kuirudisha kwa siku moja tu, kwa masaa machache tu. Nenda kwenye depot hizo nilizosema, nunua makopo yako kadhaa ya rangi, unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na sita sita wanafikiria, basi wakati ni huu sasa. Jisajili, upate kadi yako, nenda kafanye miamala yako, unapata faida hiyo. Na mambo mengine mazuri yatakuja kupitia kadi hizi. Kwa hiyo niwakaribisha wageni wangu waweze kuzungumza kidogo, maana isionekane kwamba ni maneno yangu peke yangu, wakati wenyewe pia wapo wasema bwana, mbona hatukuthibitishiwa hivi? Kwa hiyo na wenyewe wathibitishe hiki ninachokisema ni kweli. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana Haji. Ni kweli kabisa. Kwanza naomba msamaha sijavaa kanzu. Najua wewe na Ali umevaa kanzu. Na cha pili naomba msamaha kwa ajili ya kuongea Kiingereza, lakini mwenzangu Halima ndo ata translate. Halima ndo ata translate in Kiswahili. So a good afternoon to you all. My name is Salim Barwani, Director at Berger Paints. And I'm here with our marketing manager, Ms. Halima Rajab. Unfortunately, our managing director, Mr. Mehboob Barwani, could not make it, I think due to the change in timing. So he sends his apologies, yeah? On behalf of the management team at Berger and our entire organization, I wish to express my congratulations to Team Yanga and all the stakeholders, including the management of Yanga Club, the members, the fans, and of course, the players. I understand Yanga has been performing very well with the recent string of victories. And we wish you all the best in all the upcoming matches that are coming up. We are delighted to partner with Yanga in promoting our paint products through our flagship brand known as Robbialac. I believe most of you would have heard, which has been known and respected in Tanzania since the 1950s. For offering superior quality and value to our customers. Our recent award as the winner of the Consumer Choice Africa Awards for the best paint brand in Tanzania is a testament to this. I would like to take this opportunity to also unveil and launch our campaign for this year, which is Mwaga Rangi Uipendayo. But of course, for our partnership with Yanga, we have adapted this as being Mwaga Rangi na Yanga. I believe some of you would have seen our 3D spilling structures across Tanzania. That's basically, it represents our spilling theme. To this effect, we are happy to announce a special discount for Yanga, which Mr. Haji here spoke about. And of course, this is for Yanga members as well as fans who have a valid membership card, and for who purchase our paints at our depots in Dar es Salaam, Arusha and Mwanza. But of course, again, as Haji said, they can be from anywhere. So please, please, please take advantage of this wonderful special discount. It is for you guys. Through this, I believe that we will see a surge in demand for our green and yellow paint sales in the upcoming months. Yani sales zetu za rangi ya kijani na njano nafikiri zitapanda kwenye upcoming months. Au sio, Ali?
Uko sahihi kabisa.
Yes, safi sana. So bas, asante sana, nashukuru. Halima? Yeah, yes, let's.
Hapo umetulia hapo. Mpaka aliposema rangi za njano ndo kidogo.
Sasa hapo nafikiri mtakuwa mmeelewa, naamini wote sisi hapa ni wasomi.
Sasa watafsiria wasikilizaji
Lakini na watafsiria, lakini kwa kifupi kampuni ya Berger Paints International ni kampuni ambayo inajulikana katika uzalishaji wa brand ya Robbialac. Ni rangi ambayo iko sokoni hapa Tanzania kwa miaka mingi sana. Yaani kwa kifupi ni rangi ya kwanza kutengenezwa hapa Tanzania kabla makampuni mengine kuja. Na tangu ilivyoanzishwa mpaka leo ni rangi ambayo imebaki kwenye ubora wake ule ule. Mnaweza kusema labda mbona hatuoni sana, lakini ni kwa sababu sisi tumeweka katika standard ambayo tunataka wateja wetu wapate kitu ambacho kina ubora. Utapaka rangi yako mara moja, utakaa miaka miwili, mitatu, mpaka mitano na zaidi bila kufanya marekebisho yoyote. Sawa, kwa bei nafuu na kwa faida nyingi zaidi. Sasa kama alivyosema hapa mkurugenzi wetu, sisi tumeshirikiana na Yanga kwa ajili ya kupendezesha hili jengo. Sawa. Kama wanachama wa Yanga mna kadi zenu ambazo zinawatambulisha kama wanachama, lakini kuna wale ambao wao ni mashabiki yani wale mafans wa kindakindaki wana kadi zao pia. Kwa hiyo tunawaletea hii discount ya kwa muda miezi mitatu ambayo imeshaanza wiki hii nzima kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa mwezi wa 7 tarehe 31. Kwa hiyo ukiangalia kama alivyosema hapa kaka Haji, hii kadi ni 27,000 mpaka 29,000.
17,000 na 29,000.
Ehe, 17,000 mpaka na 29,000. Lakini ukiangalia yani klabu ya Yanga faida ambazo zinawapa wanachama ni faida lukuki, ni faida nyingi sana. Mna discount mnapata GSM, lakini sisi pia tumewaletea discount katika rangi zetu. Leo hii unaweza kuwa unajenga nyumba yako mwenyewe, ama unampakia rangi mzazi wako, ama wewe ni mfanyabiashara, ama wewe unataka tu kuwa na rangi kwa ajili ya marekebisho madogo madogo. Hii discount ni kwa kila Mtanzania ambaye ni mwanachama na ni fan wa Yanga. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu zangu hapa, hii iko katika mikoa mitatu ambako sisi depo zetu zipo: Mwanza, Arusha pamoja na Dar es Salaam. Unakuja na kadi yako, ukishafika pale unaionyesha, unapewa discount hapo hapo kwenye bidhaa zetu mbalimbali, bidhaa za nyumba pamoja na bidhaa za magari. Tuna rangi za ndani, za nje ambazo zinajulikana kama WeatherGuard nje, Wash and Wear ndani. Kuna rangi za maji za Shield Emulsion hizi, kuna rangi za mafuta. Unaona, hizo rangi zote zina discount. Lakini hali kadhalika unaweza kuwa hauko Mwanza, hauko Dar es Salaam na hauko Arusha, uko Mtwara, uko Singida, uko Mbeya, na kama mwanachama ungetamani au ungependa kupata hii discount, unaweza ukatupigia simu. Ukiingia kuanzia kesho, ufikiri utaweza kuona tangazo letu kupitia kwenye ukurasa za Yanga, na pia ukiingia kwenye page zetu sisi @bergerpaints.tz utakuta namba yetu ya simu ambayo kuna mtu ambaye anapokea muda wowote. Utatuambia kwamba unahitaji rangi fulani na unataka kiasi fulani, lakini mimi ni mwanachama, niko sehemu fulani. Tutakusaidia hata kama hutoweza kusafiri kutoka huko kwenda Mwanza kuja Dar na mikoa hiyo ambayo tumeitaja. Tutakusaidia, tutakupakia. Wewe ni mwanachama, tutumie kitambulisho chako, tutaangalia jinsi ya kufanya kazi na wewe, tutakutumia rangi zako ulipo. Sawa, ili yoyote yule ambaye yuko mbali aweze kupata hii discount. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, Tunaomba ushirikiano wenu kwenye hili, na pia tushaanza kazi kama mmeona huku nje, tushaanza kuwapakia jengo lenu. Mnaona lilivyopendeza. Yaani ukiangalia muonekano ni tofauti sana. Na mtaona hii rangi itakavyodumu. Yaani itakaa mpaka watafute watu wengine wa kuwapakia rangi, ni miaka mshasahau.
Watafute wengine.
Wala na pia hatudhani kwamba sisi tunafanya kazi na nyinyi yani.
Tutarudi kule kule.
Sisi na nyinyi mpaka kufa.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa, na hizi rangi sisi ziko, mfano kama kuna rangi unayopenda, hapa bosi wangu ameongelea kuhusiana na mwaga rangi uipendayo. Unaweza kuwa kwamba kuna rangi ambayo wewe mwenyewe unaitamani na haipo kokote. Wewe njoo, sisi tutakutengenezea. Sawa, ndio maana hiyo. Yaani sisi tunamwaga rangi, tuna rangi za kila aina. Huwezi kupata wengine. Tunakutengenezea hapo, siku ya kwanza ya pili upata rangi zako. Sawa, tupigie tu simu tuambie unataka rangi hii, tufuate ofisini kwetu, tunataka rangi hii. Kwa hiyo tunataka kulipendezesha jiji, ndio maana tunasema mwaga rangi uipendayo. Sawa, na kama alivyosema pia mkurugenzi hapa, sisi tumechukua award, tunzo kwa kuwa rangi bora kwa Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Na hizi ni kura ambazo wamepiga yani Watanzania na Waafrika wenyewe kwa ujumla. Wewe tumia rangi yetu hutojuta. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi hii tulopata na Yanga, na tutaitumia ipasavyo, na pia tunataka tuwape wanachama wote benefit. Tunashukuru sana.
Bwana, inabidi tusaini bwana. Ionekane kabisa.
Mkurugenzi anafuatia
Ah, bwana wana rangi mpaka ya upepo. Yaani upepo pia unaweza kupigwa rangi.
mwaga rangi uipendayo. Na huu ujumbe jamani, si vijana tuhusu pia.
Samahani.
Unakaa kwa baba yako miaka 30, hata rangi kupaka tu chumba unacholala shida.
The pen? Samahani, naomba pen.
Hii.
Ah, ile hamna shida.
Tumia hiyo.
Wewe unakaa tu kwa mzee miaka 30 na zaidi. Hata kuchangia geto lako kupiga rangi, njoo huku. Pate rangi ya kwenda kumwaga nyumba chumbani. Nini vipi bwana?
Oh, yes.
Gari hamna.
Jamani, haya mambo sio yani, sio ya kubatisha batisha. Mkataba huu tuna saini kabisa.
Mlisaini contract na kampuni iliyoshinda tuzo ya Afrika.
Kwa hiyo
Leo, unajua sasa ndio level bidi muelewe. Level za nusu finali madili ndio kama haya sasa. Makampuni yanayotambulika Afrika yanakuja mezani. Tunamwaga rangi tu sasa. Ogopa matapeli bwana. Rangi ni Robi Alak peke yake. Nasibu. Sawa bwana? Sio rangi za kucha elimu, rangi za nyumba.
Ya, kama kuna swali moja
Maswali hayo niachie mimi.
kuhusu haya, lakini jambo la msingi jamani, hata nyie waandishi, hii inawahusu.
Maswali hayo niachie mimi.
Rangi sio nani.
Sasa sisi tunaleta nini? Sisi kitambulisho chetu vya kazi hapa tunaleta gani?
Ah, kumbe sawa kupiga rangi mageti yao ni maovu.
Wewe muone hali alafu atajua nini unaenda kufanya.
Taratibu huko nimeenda mkurugenzi
Nyie si mmekuja kwenye hii press bwana? Basi muoneni hali.
na nitampa utaratibu wenu mkurugenzi pia, msijali.
Msijali.
Mtapata wote, wote mtapata.
Sababu nyie ni watu muhimu kufikisha huu ujumbe au
Lazima waandishi awashike Robi Alak.
Kabisa kabisa yani.
unasemaje bibi?
Waokote.
Ndio.
Unaona? Tumesharekebisha hapo. Kwa hiyo nyie sasa njooni, Ali atawekea utaratibu hapo.
Njooni tu.
Sawa?
Sawa.
Hawa finali inabidi tuende nao.
Sasa shukrani bwana. Nifunge kidogo hapa. Pate picha pamoja na mkataba wewe.
Tupate picha na mikataba sasa. Hold this.
Shikia mtu ashike wapi?
Hold this.
Safi kabisa.
UK
Robi Alak.
Finali.
Mwaga rangi kwenda makampuni makubwa Afrika Afrika.
Rangi ya udhurungi, unajua rangi ya udhurungi nyie?
Tuangalie mbele, tuangalie mbele.
Hiyo rangi iliyopakwa nje hapa, hata ukiwa umekaa kule kuonyesha.
Unajiona ukutani mwenyewe.
Yeah.
Kwani ukipaka rangi hata mbu hatui. Sasa sio unakuwa na rangi. Irene, rangi changamkia hiyo.
Sawa.
Jamani asanteni.
Haya. Ongeza vitu.
Nakusubiri ndani.
Sawa. Vitu vya kafu umeviona lakini? So tumefanya press makaratasi kibao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hayo mambo makubwa matatu ambayo tumeeleza leo, la kwanza likiwa mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, Safari ya Young Africans kutoka hapa kuelekea kwa Madiba, mchezo wa marudiano. Lakini kubwa la tatu ni kuwatambulisha brandi ya Robbialac na Young Africans, brandi ambayo inatengeneza rangi bora sio Tanzania, Afrika. Hawa mabwana. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, rangi yetu sasa hivi ni Robbialac, na wametuambia wenyewe tunamwaga rangi tuipendayo. Kwa hiyo unakaa kama una mtu Google Google rangi hii unawatafuta wanakupatia. Lakini la msingi zaidi, makampuni mengine ambayo yangependa kutumia fursa ya kushirikiana na klabu kubwa barani Afrika sasa hivi Young Africans, milango iko wazi. Rais wetu Engineer Hersi Said amefungua hiyo milango na haihusishi pesa. Hatutaki pesa ya mtu sisi. Tunataka tulijenge jengo letu lipendeze. Rangi zimeshaanza nje. Ndani hapa kuna mambo ya partition zile za ofisi, kama unafahamu zile glass partition. Kampuni yako inafanya hayo mambo, njoo, milango ipo wazi Young Africans, tuzungumze. Kuna masuala ya umeme humu ndani, njoo. Mabomba, kuna kampuni inauza vifaa vya mabomba ya maji, njoo. Tunafanya roofing hapa, masuala ya mabati sijui manini, njoo, milango ipo wazi. Na hatutaki hela mtu sisi. Tunakupa fursa ya kuingia kwenye historia, kujenga jengo hili, kulifanyia renovation kubwa, lakini pia unapata mileage kubwa ya kushirikiana na klabu kubwa barani Afrika. Yaani tukifika kwa Madiba wanajua kuhusu Robbialac. Taondoka na mimi na habari yao. Kwa hiyo kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama yako maswali matatu niyapokee, tuzungumze, alafu tukaendelee na shughuli nyingine. Karibuni. Mmeshiba bila shaka, maswali hamna, basi una swali? Haya, karibu.
Safari ya kuelekea Afrika Kusini, kulikuwa na taarifa kwamba mchezaji Bernard Morrison ana vizuizi vya kuingia nchini kule. Pengine kwenu mmekwisha kushughulikia na pengine atakuwa sehemu ya safari?
Hapana, hatakuwa sehemu ya safari. Taratibu zake nafikiri zishazungumzwa sana nchi hii, tushaandikwa sana habari zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakihitaji kutengewa story tena. Kazi yake ameshaifanya hapa, ameshawakanda. Kazi inaenda kina Musonda kuwakanda kule. Sisi tuna wakandaji wengi, niliwaambia. Kwa hiyo kila mtu akipewa nafasi ya kukanda anakanda. Sisi tumefeli kukanda mtu mmoja tu msimu huu kwa sababu ya maluelue. Na yeye akaona mbali, kafika Mtwara kaingia huku. Aliona mbali, angekuja Tanga. Takia Tanga tumkande kule, amekimbia. Basi swali lako tumejibu vizuri. Basi kuna swali lingine? Kama swali lingine hamna, basi tunashukuru sana ndugu zanguni na tukutane Azam.